Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Wataalamu wa vipimo vya mionzi ya nyuklia nchini wamesema uwepo wa mashine hizo kwa kipindi cha miaka 5 nchini umewezesha utambuzi wa mapema wa magonjwa na matibabu sahihi kwa mgonjwa. Wataalamu hao kutoka hospitali ya Aga Khan Ocean Road na Bugando wamesema mashine hizo zimeweza kusaidia pia kugundua mapema magonjwa ya saratani, moyo na figo ikilinganishwa na CT scan kwa kuwa zina uwezo wa kuona ndani ya chembechembe za mwili. Hayo yameelezwa ikiwa ni katika kuelekea maadhimisho ya huduma za nyuklia yanayotarajiwa kufanyika kuanzia Oktoba 6 hadi 12 mwaka huu. Akizungumza Oktoba 5, mkurugenzi wa tiba hospitali ya Aga Khan Dr. Hamed Jusabani amesema wakati hospitali hiyo ikisherehekea miaka 5 ya utoaji huduma hiyo kupitia mashine hiyo, wameweza kufanikiwa kutibu zaidi ya wagonjwa 800 ambao walipimwa na kugundulika na matatizo ya magonjwa mbalimbali kupitia kipimo hicho.
Hospitali ya Aga Khan kwa kushirikiana na kampuni ya Siemens imekuwa ni hospitali ya kwanza binafsi kuwekeza katika teknolojia ya nuclear medicine hapa nchini, na hivyo kuweza kuwapatia Watanzania huduma bora ambayo hapo awali ilikuwa inabidi waende nje ya nchi kupata. Hii inaendana na maono yetu ya kuweza kuwapatia Watanzania huduma bora na usalama na salama hapa hapa nchini. Na vile vile ni serikali nayo imeweka commitment kwamba inataka kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata hizi huduma hapa hapa nchini katika magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunahakikisha kuna reversal ya medical tourism. Idara ya radiolojia ambapo kuna hii mashine ya nuclear medicine ambayo tumesema imekuwepo kwa miaka 5 sasa, imekuwa mwanzilishi katika vipimo vingi vya radiolojia hapa nchini. Kwa mfano, mwezi uliopita tulizindua mashine ya mammography ambayo ni ya kipekee hapa nchini. Vile vile ukiangalia kwa kihistoria, mashine ya kwanza ya MRI ililetwa nchini na hospitali ya Aga Khan 2010. Kwa hiyo idara ya radiolojia imekuwa ya kwanza katika kuwekeza katika teknolojia ya kisasa katika huduma za afya hapa nchini. Hii teknolojia ya nuclear medicine ina nafasi ya kipekee katika kuweza kugundua magonjwa mapema zaidi, kuweza kujua hayo magonjwa yameenea kiasi gani, kuweza kuelewa je, tiba wanazopewa wagonjwa inafanya kazi, haifanyi kazi, na hivyo kuweza kuangalia mwili mzima kwa wakati mmoja. Na inaweza kutusaidia katika kutibu magonjwa kwa mfano ya kansa, ya moyo. Kwa hiyo hii teknolojia imetusaidia sana. Na teknolojia hii inatumika sio kwa ajili ya magonjwa ya kansa tu, kwa sababu watu wakisikia nuclear wanaanza kuogopa na kufikiria labda ni teknolojia ambayo ni mbaya, lakini vile vile inachangia katika kuboresha huduma kwa wagonjwa. Inatumika kwa magonjwa ambayo ni ya kansa na sio kwa ya kansa, na inatumika kutoka kwa watoto wachanga hadi wazee. Kuna baadhi ya magonjwa ni kipimo hiki tu ndio kinaweza kutoa majibu kwa matatizo yao. Kuwekeza katika hii teknolojia, tulinunua mashine ya Siemens Symbia S ambayo ni gamma camera, ni pekee hapa nchini, hakuna sehemu yote nyingine ambayo wana teknolojia hii. Imetusaidia kuweza kuhakikisha kwamba tuna teknolojia zote katika uchunguzi wa magonjwa na kuweza kutoa huduma bora kwa wagonjwa. Katika miaka 5 iliyopita tumeweza kuona wagonjwa zaidi ya 800 kwa kutumia mashine hii. Asilimia 99 ya magonjwa hayo ni ya mifupa, ya figo, ya moyo, thyroid na vile vile mfumo wa lymphatic. Na tunafikiria kwamba kwa kuweza kuboresha awareness kwa madaktari na kwa general public, Hii mashine itatumika zaidi na kuweza kusaidia madaktari kuweza kutibu wagonjwa wao bora zaidi. Kwa hiyo kwa ajili ya kitu hicho ndio tulifanya jana mkutano wa kuita madaktari kutoka nje ya hospitali ya Aga Khan hapa Dar es Salaam na kuwaelezea jinsi teknolojia inavyofanya kazi na inatumika katika magonjwa gani. Wakati tukisherehekea miaka 5 ya kuwepo kwa teknolojia hapa Aga Khan, hii inaendana vile vile na kampeni ya kimataifa ya Society of Nuclear Medicine na Molecular Imaging ya Marekani, ambayo kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 12 Oktoba inasherehekea wiki ya nuclear medicine. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni Making the Invisible Visible. Kwa hiyo na sisi hapa Aga Khan tumeamua tushirikiane nao ili katika kuweza kueneza hiyo habari kwa madaktari wengine na wananchi.
Subscribe MCL Digital.